Ndugu zangu Waislamu, tutakumbushana kwa jambo muhimu la sala, na kama tunavyofahamu sala iko na masharti, lazima masharti yale yatimie ndiyo swala iweze kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika masharti muhimu ya sala ni tahara, mtu kuwa na tahara na wudhu. Jambo hili la wudhu Allah subhanahu wa ta'ala ameliangazia katika Qur'an, vile vile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ameweza kutuelekeza namna kamili Muislamu anavyopaswa kutawadha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, katika surati Al-Maida, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu biru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Al-aya hii aya, ikhwata al-iman, ndio aya ambayo kwamba imewajibisha jambo la kutawadha wakati Muislamu anapotaka kuswali. Na hii aya pia vile vile imebainisha viungo gani ambavyo kwamba Muislamu anawajibika kuviosha au kuvifuta, kuvipangusa wakati wa kutawadha. Na pia vile vile ikaweka tahdid, yani mpaka mtu anaanza kuosha kiungo gani, kiungo kile sehemu kuanzia mahali gani mpaka kufikia mahali gani, kama ilivyobainisha sunna, hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kuelekeza jambo hili la kutawadha katika hii aya, akasema: enyi mlioamini, idha qumtum ila salah, pindi mnapotaka kusimama kuswali, faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu. Kitu cha kwanza Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha katika kutawadha ni kuosha uso. Taban, kabla ya kuosha uso mtu anaanza kusafisha mikono yake kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akielekeza katika hadithi ya Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, asema faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu. Kitu cha kwanza Muislamu kuosha uso. Na uso, ndugu zangu Waislamu, huenda baadhi ya Waislamu wakaosha uso sehemu kadhaa au sehemu fulani, wakawacha sehemu nyingine. Uso katika sheria unazingatiwa ni kuanzia mwanzo wa maoteo ya nywele, yani nywele zinapoanza kuota na kumea mpaka mwisho wa kidevu, ama ndevu zile ambazo kwamba zinashuka chini ya kidevu. Naam, huu ni urefu wa uso. Ama katika mapana ya uso, Muislamu anatakana kuosha uso kuanzia sikio mpaka sikio, sikio la upande mmoja mpaka sikio la upande wa pili. Huu ndio mpaka wa uso. Kwa hiyo Allah alipotuambia kwamba faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu. Muislamu anapoosha uso, hii sehemu yote ya katikati kwa urefu na kwa upana, sikio mpaka sikio, inatakana sehemu hiyo yote ihakikishwe Muislamu amehusisha maji. Ikhwata al-iman, katika uso pia vile vile kuna almadmada wal istinshaq. Katika Muislamu kuosha uso kuna kusukutua. Almadmada ni kusukutua, nayo ni kuingisha maji kwenye mdomo na kuyatingisha pale ndani ya mdomo kisha kuyatoa. Hii ni almadmada. Na katika almadmada pia baada ya hapo alistinshaq. Hiyo yote inaingia dakhil alwajh, ndani ya uso. Allah aliposema faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, kwa maana hiyo katika uso inaingia ndani yake almadmada Walistinshaq, na pia vile vile kupandisha maji puani, yani kuosha mdomo kwa ndani kusukutua, na kuosha pua kwa ndani, kuvuta maji kwa ndani ya pua. Hadithi ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu anaelezea hiyo, yani udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, famadmada wastanthara, yani Mtume alifanya madmada, alisukutua na pia vile vile akaingiza maji puani na vile vile kutoa. Kiungo cha pili katika viungo ambavyo kwamba Muislamu anapaswa kuviosha na wakati anapokuwa anatawadha, Allah ameendelea katika aya hii kusema wa aidiyakum ila almarafiq, yani osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka kufikia katika marafiq. Almarafiq ni hivi visukusuku, elbow. Kwa hiyo Muislamu anapokuwa anatawadha, akimaliza kuosha uso, anakwenda kwa kiungo cha pili kinachofuatia ni mikono miwili, na anaanza mkono wa kulia kisha kufuatizia mkono wa kushoto. Allah subhanahu wa ta'ala akasema tuoshe mikono yetu kuanzia mwanzo wa vidole mpaka kwenye visukusuku, elbow. Hapa ndio Muislamu anapoosha, na hizi visukusuku pia vile vile vinaingia katika kuoshwa. Muislamu mmoja anaweza kuwa amevaa nguo ndefu yenye mikono mirefu, yani long sleeve, aidha shati ama kanzu ama nguo yoyote ile atakayokuwa ameivaa, pengine akapandisha juu isiweze kufika katika elbow. Ni wajibu Muislamu anapokuwa anatawadha kuhakikisha, make sure ya kwamba maji yamefika katika elbow. Ikiwa maji hayajafika pale, udhu inakuwa ni udhu ambao haujakamilika, na ikiwa udhu haujakamilika, kwa maana yake swala pia nayo haitakuwa sawa. Sharti ya swala kusihi na kukubaliwa ni udhu uwe sawa. Kwa hiyo udhu nao kuwa sawa ni vile viungo ambavyo vimetajwa vioshwe vile inavyopaswa kuoshwa. Kwa hiyo mikono nayo inatakana na inapaswa kuoshwa namna gani? Ila almarafiq, mpaka kwenye visukusuku. Hizi elbow nazo pia zinatakana ziguse na zioshwe kwa maji. Wa aidiyakum ila almarafiq. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema wamsahu biruusikum, baada ya kuosha mikono miwili panguseni ama futeni vichwa vyenu. Baada ya kuosha mikono miwili, Muislamu anakuja kupangusa ama kufuta kichwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea katika namna ya kupangusa kichwa. Naam, hadithi ya Abdullah ibn Zaid radhiyallahu anhu anasema thumma masaha ra'sahu biyadayhi, kisha akafuta kichwa chake kwa mikono yake miwili. Muislamu anatumia mikono yake miwili kupangusa ama kufuta kichwa chake. Faaqbala bihima wa adbar, alianza kupeleka upande wa nyuma mikono yake miwili, kisha akarudisha tena upande wa mbele. Badaa bimuqaddami ra'sihi, ameanza upande wa mbele wa kichwa chake. Hatta dhahaba bihima ila qafahu, mikono yake akaenda nayo mpaka upande wa nyuma kwenye kisogo. Thumma raddahuma ila almakani alladhi badaa minhu, kisha akairudisha mikono yake mahali pale ambapo kwamba ameanza. Wa minhu aludhunan, na katika kupangusa kichwa ama katika kufuta kichwa ni kuna masikio mawili ndani yake. Yani mtu Muislamu atakapokuwa anatawadha akafika katika kupangusa kichwa, pia vile vile anatakana afute ama apanguse masikio yake mawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-udhunani min ar-ras, masikio mawili yanahesabika katika kichwa. Yani Allah aliposema wamsahu biruusikum, na panguseni vichwa vyenu, basi al-udhunani min ar-ras, masikio mawili pia vile vile yanahesabika ni katika kichwa. Na namna ya kupangusa masikio, Muislamu ataingiza vidole vyake vya sababa. Hivi vidole wanaita kwa Kiswahili vidole vya shahada, anaingiza kwa ndani vidole vya shahada ndani ya masikio, na kidole gumba anaweza kupangusa nayo upande wa juu ya masikio. Hivi ndivyo alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kupangusa masikio. Baada ya kupangusa masikio, ikhwata al-iman, wamsahu biruusikum, Allah akasema wa arjulakum ila al-ka'bayn, na muoshe miguu yenu miwili mpaka kwenye kongo mbili au macho mawili ya miguu.
Yani baada ya kupangusa kichwa, kiungo kinachofuatia ni kuosha miguu mawili. Muislamu anaosha miguu yake miwili mpaka kufikia kwenye macho miwili ya miguu. Na hapa pia vile vile Muislamu anatakana kuwa makini ili kiungo hiki ambacho kwamba kimeelezewa kiweze kufika maji sawasawa, asiwe ataosha miguu upande mmoja, upande mwingine ikawa haijafika maji. Aoshe miguu yake miwili ilal ka'bain, mpaka kufika kwenye macho mawili ya miguu. Hakikisha sehemu yote ya juu na chini zote hizo zimeweza kufika, yani kufika maji. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kueleza haya yote ameelezea kwa taratibu, au kufundisha haya aliyefundisha taratibu, na katika aya pia imekuja na taratibu, yani baada ya kiungo hiki kinafuatia kiungo hiki, baada ya kiungo hiki kinafuatia kiungo hiki. Kwa hiyo ulama wakaweka kwamba ni wajibu pia vile vile Muislamu kuweka hii taratibu aliyokuja nayo Allah subhanahu wa ta'ala, aliyoelezea Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an na vile alivyotekeleza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa maana ya kwamba mtu hatakiwi kutanguliza kiungo kimoja kuliko kile chingine kilichofundishwa katika aya hii. Kwa maana mtu asioshe uso kabla, yani mtu asioshe mikono kabla kuosha uso. Mtakana uso kwanza inatangulia, baada ya uso inafuata mikono, baada ya mikono inakuja mtu kupangusa kichwa, kupangusa kichwa, anakuja kumalizia kuosha miguu. Haitakani kutanguliza kiungo kuliko chengine. At-tartib hii nayo pia vile vile ni wajibu Muislamu kufuatanisha, asiwe atatanguliza kimoja kuliko chengine. Vile vile almuwalat. Almuwalat maana yake asiwe atakuwa na kitu kitakachotenganisha mtu akaosha uso, baada ya kuosha uso akafanya shughuli nyingine, akaendelea na kazi nyingine, kisha akarudi akaja akaosha mikono. Akimaliza kuosha mikono akafanya shughuli nyingine, baadaye tena dakika 2, 3, 4, 5 akaja akaosha kiungo chengine. Inatakana almuwalat, maana ukitoka kuosha uso unakwenda direct kwenda kuosha mikono, ukitoka kuosha mikono unakwenda kupangusa kichwa, bila hapo katikati kuingia shughuli nyingine au kuingia jambo ambalo kwamba litakuwa linakatisha ule udhu. Kwa hiyo ulama wakaweka kwamba almuwalat nayo pia vile vile ni katika mambo ya lazima Muislamu wakati anapotawadha kuyahakikisha jambo hili, na inapendekezwa Muislamu kuosha kila kiungo chake katika hivi viungo ambavyo kwamba vimeelezewa mara tatu. Anapoosha mikono kuosha mara tatu, kuosha uso mara tatu na kuosha miguu mara tatu, isipokuwa kichwa peke yake. Wakati wa kupangusa kichwa, wakati wa kufuta kichwa, Muislamu ataosha au atapangusa kichwa mara moja peke yake, kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikhwata al-iman, ndugu zangu watukufu Islam, tujibidiishe katika kutekeleza ibada kama alivyotekeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili ibada zisihi, ili ibada zikubaliwe. Sala zetu lazima udhu uwe uko sawa, na udhu kuwa sawa lazima tutawadhe kama alivyotawadha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Vinginevyo itakuwa watu tunaswali, mwisho wa kuswali sala hazikubaliwi kwa sababu udhu haukuwa sawa, na udhu kutokuwa sawa ndio sababu swala kutokuwa sawa na kutokubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma allimna ma yanfa'una, Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma, Allahumma ij'alna mimman yastami'u al-qawl fayattabi'una ahsana. Hadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakum.